Leo nataka nikupatie mambo matano tu, lakini hakika nitakushangaza. Mwandishi anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mboreshaji na msimuliaji naitwa Volda bin Baijuka. Ewe mfuatiliaji wetu, kumbuka maoni yako ni muhimu sana. Karibu. Jambo la kwanza, tuanze na hili daraja la ajabu duniani. Linaitwa Overtoun Bridge. Daraja hilo linapatikana huko nchini Scotland. Lilianza kutumika rasmi mnamo mwaka 1895. Ni daraja lenye urefu wa futi 50 hivi. Daraja hili ni maarufu sana kwa jina la Dog Suicide Bridge. Lilipewa jina hilo kutokana na mbwa wengi sana kujiua kwa kujitupa ndani ya hilo daraja. Yaani mpaka sasa zaidi ya mbwa 600 wamejitoa uhai wao kwa kujirusha katika daraja hilo. Na mara nyingi mbwa wengi hujirusha wakiwa na hasira, mfano akinyimwa chakula, akifokewa, au hata akinyimwa na jike kumpanda, au muda mwingine akipigana na mbwa mwenzake. Baada ya hapo, kwa hasira kali sana, huenda na kujirusha katika daraja hilo. Lakini siyo hivyo tu, na hata wakati mwingine ukiwa unapita hapo na mbwa wako, basi huwa ni kawaida sana kwa mbwa kuanza kuwa king'ang'anizi ili kujirusha katika daraja hilo. Hali hii ilianza kutokea mara ya kwanza mnamo mwaka 1950. Mpaka sasa imekuwa ni kawaida sana kwa mbwa kujirusha katika daraja hilo. Lakini mpaka sasa haijulikani kabisa ni kipi chanzo cha mbwa wengi kujirusha maeneo hayo. Na pia kabla hujafika katika daraja hilo, kuna kibao kinachokupa onyo kabisa, kimeandikwa usipite na mbwa wako. Hilo ni la kwanza. Tuende katika jambo la pili. Bila ya shaka unamfahamu vizuri sana kiumbe chatu. Yaani huyu kiumbe ni hatari sana. Basi huko Marekani wanaendelea na uchunguzi unaolenga kufahamu kama chatu anaweza kuwa chakula cha binadamu. Wataalamu hao wanasema kwamba endapo watathibitisha kuwa anafaa kuliwa, itakuwa ni njia bora ya kupunguza idadi yao, kwani wapo wengi sana katika eneo hilo. Sema kumla huyu kiumbe inataka moyo sana, japokuwa Wachina wanawatafuna kama njugu tu vile. Jambo la tatu ni kumhusu Irina Slavina. Huyu ni mmoja kati ya waandishi wa habari, na pia hata mwaka 2016 aliwahi kushiriki katika siasa za huko Urusi, japo hakufanikiwa. Wakati fulani amekuwa akifuatiliwa sana na maafisa wa usalama bila mafanikio yoyote yale. Sasa Bwana Putin anatumia ule mfumo unaosema kwamba kiongozi anapaswa kuogopewa, kwamba kupendwa sana ni ujinga. Urusi ya sasa mambo yako tofauti kabisa. Urusi ilianza kuwasaka wale wote ambao walionekana kuwa ni wapinzani kindakindaki wa serikali ya Putin, na katika hilo Irina alionekana kuwa ni mmoja kati ya waandishi wa habari ambao wanaichunguza serikali ya Putin kwa ukaribu sana. Basi mwanamama huyo Irina Slavina amezaliwa mwaka 1973. Ni mhariri huyo, lakini pia ni mwandishi wa habari na pia ni mwanasiasa aliyeshiriki katika uchaguzi wa mwaka 2016. Kwa sasa ni marehemu, maana amejichoma moto mwenyewe nje ya wizara ya ndani huko nchini Urusi, huku akiacha ujumbe mzito sana unaosema kwamba kuhusu kifo changu naomba muilaumu serikali ya Urusi. Mwandishi huyu nguli nchini Urusi ameacha mume na mtoto wake mmoja. Lakini pia kulingana na taarifa ni kwamba Irina Slavina ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 47 Alijichoma moto mwenyewe nje ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Dah, kuna watu wana hasira sana. Yaani mtu anajitia kibiriti mwenyewe. Lakini tusimlaumu sana, maana wakati mwingine mambo huwa ni magumu mpaka watu huchukua maamuzi. Lakini pia inaelezwa kwamba siku moja baada ya nyumba yake kuvamiwa na polisi ambao waliondoka na vifaa vyake vya kazi, Irina Slavina alisema kwamba maafisa wa polisi waliingia ndani na kufanya upekuzi mkubwa sana, huku wakichukua simu ya mme wake. Walichukua laptop ya mtoto na kuchukua vifaa vyake vya uandishi wa habari. Kabla ya hapo alitamka kwamba mimi najiua, ila zilaumiwe mamlaka za serikali. Tazama, Putin amefanya makubwa sana, ila miaka yake 17 madarakani kumekuwa na matukio mengi sana ya kushangaza. Namkumbuka Trump aliwahi kusema kwamba yeye hawezi kuharibu uhusiano wake na Saudi Arabia kisa kifo cha Khashoggi. Kimya Volda, pananitosha hapo. Twende katika jambo la nne. Tazama, huu ndiyo mti wenye umri mrefu zaidi duniani. Yaani dunia hii haichoki kabisa kutushangaza. Sasa twende huko Afrika Kusini. Kuna mti mkubwa sana na mpaka sasa unakadiriwa kuwa na miaka 1500. Yaani wamepita mababu na mababu hapo. Mvua zimepiga, jua limepiga, lakini bado huo mti mpaka leo upo na una miaka 1500. Hivyo umeweka rekodi ya kuwa mti wenye umri mkubwa zaidi duniani ambapo mpaka sasa unaishi na pia unatazamiwa kuongeza miaka mingine 200 baadaye. Sasa twende katika jambo la tano na la mwisho kabisa ni kustaajabishe. Anaitwa Fateme Hamani wa huko Iran. Ameingia kwenye orodha ya binadamu wenye ulemavu waliokuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo ya kawaida kwa kutotumia njia za kawaida ambazo ameumbwa nazo binadamu. Yaani amechora picha nyingi sana, zikiwemo picha za wachezaji tofauti tofauti na hata wasanii maarufu duniani. Najua pengine ungedhani angeshindwa huyu kwa sababu ya ulemavu wa mikono yake, lakini hapana. Pamoja na ulemavu wa mikono yake, anachora picha kwa kutumia miguu. Sasa wewe jiulize, upo duniani hapa na utaacha alama gani? Tafakari vyema hili. Na hayo ndiyo mambo matano ambayo nimepanga leo nikufikishie. Mwandishi anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Asante.